Jambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya, sana sana kutoka upande wa Mlima Kenya. Mtazamaji, upande wa Mlima Kenya sasa hivi mambo yanazidi kuwa magumu tena zaidi. Upande wa Mlima Kenya mambo yanazidi kuchemka tena zaidi. Na video ambayo nataka nikuchezee vile Kimani Ichungwa alifukuzwa jana, vile Kimani Ichungwa alipigiwa kelele jana, na mtazamaji wangu nilikuambia kwamba itafika mahali upande wa Mlima Kenya siasa zitakuwa nyingi kuliko kazi ambayo inafanyika pale. Itafika mahali Kimani Ichungwa, William Samoei Ruto, Ndindi Nyoro, hao watu ambao wako upande wa William Samoei Ruto, itafika mahali hawawezi akakanyanga Mlima Kenya, kwa sababu wakati wanakanyanga Mlima Kenya, team Rigathi Gachagua wanaorganize goons, wanaorganize vijana ambao wanaenda kuharibu mkutano. So ikifika hapo mtazamaji wangu sasa mambo ya maendeleo itakuwa hakuna sasa tena mambo ya maendeleo upande wa Mlima Kenya. Na hii ndiyo sababu ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anawaambia kwamba wasichague hii serikali ya Kenya Kwanza, lakini wao hawakutaka kumsikiliza Uhuru Kenyatta. Pengine walisema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa na mambo yake tofauti na vile walikuwa wanataka. Hata nimeona amesema kwamba alijaribu kwenda kwa ofisi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua, lakini akafukuzwa kwa sababu alikuwa ametembelea Ndindi Nyoro ama alikuwa ametembea upande wa Ndindi Nyoro. Kwa hivyo Rigathi Gachagua akaweza kumfukuza. Kwa hivyo upande wa Mlima Kenya sasa hivi, mtazamaji wangu, vita ambayo inaendelea ni kali tena zaidi na mambo yanazidi kuchemka tena zaidi upande wa Mlima Kenya. Nataka kwanza nikupe nafasi uone vile mambo yaliendelea jana upande wa Mlima Kenya, upande wa Kiambu, na vile Kimani Ichungwa alifanyiwa, lakini pia Kimani Ichungwa akaamua kumface Rigathi Gachagua kabisa kabisa na kumwambia kwamba wewe ndi wewe umetuma hawa watu ambao wanakuja kutufukuza kwa mkutano. Kwanza tazama, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
What is going on? Cover mashine sio. Kila mtu apande kwa mashine.
Nĩguo.
Hapa katikati watu watoke katikati, muache waheshimiwa tu.
Aya, andũ maikare thĩ.
Tulieni, tulieni, msiwe na wasiwasi. Hata MCA ako na haki ya kuwa kwa hii mkutano, si ndio? Na wale wanamtuma vile Kawanjiku amechaguliwa, lakini asituletee fujo kwa mkutano hapa. Hata kama ametumwa na naibu wa rais ama ametumwa na Wamatangi, asilete fujo kwa mkutano wa amani. Na ile mipango inapangwa hapa Mlima Kenya ya kuhakikisha hao wabunge hawatekelezi kazi yao. Nataka niseme sio naibu wa rais, sio governor, sio MCA, sio wewe ukiwa kijana unayetumika utasimamisha kazi ya maendeleo ya watu wa Kiambaa. Najua kuna mipango ya kuhakikisha ya kuwa wanasiasa ambao wana support Rais William Ruto ati hawatafanya mikutano kwa Mlima Kenya. Ndio unasikia tukiambiwa ati yale tunasemea Rift Valley tuje tusemee Mlima Kenya.
Bendera ni Mlima Kenya na ni Kenya zaidi ya kitu ingine yote, na tutasema yale tunasemea Lodwar, tutasemea Kiambu, yale tunasemea Kakamega, tunasemea Kiambu, na hatutakubali mtu yeyote uwe na ngazi gani ama gani kwa serikali yetu uje kuchochea wananchi kuleta vurugu ya kuharibu amani ya watu ya Kiambu ama ya Mlima Kenya.
Ili wewe ujitafutie yako makuu. Nataka umoja wa bottom up. Wacha kuchochea ghasia na fujo Mlima Kenya ati ili tukuite mthamaki. Hatukuiti mthamaki, hatukuabudu, hatukupigii magoti, na hamna siku hata moja tutakupigia magoti ili wewe ati uanze kutisha Rais William Ruto. William Ruto hatatishwa. Hawa wabunge, nilisema mimi ndio kiongozi wa wabunge. Kama unataka kupambana na hawa wabunge, pitia kwangu kwanza, hata kabla hujamfikia William Ruto. We will not allow you, and let me just say it in English. We will not allow you, whatever position you think you hold in government today, one, to disrupt peace, two, to disrupt our development agenda. As I said yesterday, there are people who have planned chaos in this region so that we may worship them, so that we may kneel before them, so that we may recognize them as kings or kingmakers, purporting that they are the ones who led us to William Ruto. We went to William Ruto and UDA kwa hiari, voluntarily, and we are here to stick with President William Ruto. And we are not sticking with President William Ruto because of any individual. We are sticking with William Ruto and our government because this is a government reformed. Lakini sisi kama viongozi wa Mount Kenya tumesema pia hakuna mtu tutapigia magoti. Hatupigii Rais William Ruto magoti, hatuwezi pigia naibu wake magoti, hawa wabunge hawezi pigia Kimani Ichung'wa magoti, watapigia magoti Mwenyezi Mungu na hawa wananchi ambao ndio wadosi wao. Wewe ukituambia one man one vote one shilling, na kazi ya IBEC iko kwa ofisi yako, kazi ya CRA iko kwa ofisi yako, kazi ya kuchair cabinet subcommittees iko kwa ofisi yako. Nani ameshindwa na kazi yake? Ni sisi wananchi ama ni wewe? Lakini tujiulize sisi kama wananchi, mtu kama ameshindwa na kazi yake asitutumie sisi kutuambia turudi kwa siasa za ukabila, ili atutumie sisi.
So mtazamaji, hivyo ndio mambo yamefanyika upande wa Mlima Kenya jana. Nimekuambia kwamba itafika mahali politics ishike moto upande wa Mlima Kenya. Sasa iwe mtu kama William Ruto, mtu kama Kimani Ichung'wa, Ndindi Nyoro wakifanya mkutano lazima, kwa sababu huwezi fanya mkutano kisiri, lazima ukifanya mkutano timu Rigathi Gachagua watajua. Kwa hivyo wakijua tu mmefanya mkutano, watakuwa wanahakikisha wametuma watu ambao wataenda kuharibu mkutano. Ndio maana nimekuambia kwamba Uhuru Kenyatta hii ndio alikuwa anawaonya watu wa Mlima Kenya. Kwa sababu kama sasa kila mkutano, hata kama ni mkutano wa kufanya nini, watu wanatumwa wanakuja wanaharibu. Unajua pia watu watakuwa wanaogopa sasa kwenda upande wa Mlima Kenya kwa sababu wanajua ni kumoto. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hakuna maendeleo itakuwa inaonekana upande wa Mlima Kenya sasa. Timu ya naibu wa rais Rigathi Gachagua bado wanazidi kulalamika kuhusu uongozi wake William Samoei Ruto, wakiongozwa na gavana wa Nyeri ambaye anajulikana kama Mutahi Kahiga. Yeye amesisitiza kwamba serikali ya Kenya Kwanza sio nzuri, na sasa hivi amejitokeza rasmi kabisa kabisa kuonesha Wakenya kwamba yeye hayuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Licha ya kwamba alichaguliwa na UDA, sasa hivi yeye ndio ako mstari wa mbele ku reject project za UDA. Finance Bill 2024 aliapa kwamba haitafanyika na hakuna kitu ambacho kitapitishwa pale kwa sababu inaongezea mzigo kwa Wakenya tena zaidi.
Ingia hapa Nyeri akiwa na Biblia kwa mkono, na alikuwa anatusalimia, Bwana asifiwe, Mwathani agoocwo. Hata sasa tunataka aendelee kusema nini? Wakati tunaongea mambo yanayotuhusu, tunaangalia rais, hatujui ni nani alimkaribia. Siku hizi rais anajipiga kifua. Hao watu wasiwadanganye. Hiyo finance bill mnaongea ati mtaongeza tax. Hawa mnaona hawa wasiwadanganye.
Na msidanganye finance bill chini. Kwa nini sasa mnataka haya magari na hamkununulia mtu muanze kuchukua pesa? Alafu mnatuambia tusinyamaze, tusiseme nini? We will speak. Ama nyinyi hamko na mimi? Tũrĩ hamwe kana tũtirĩ? Tuikare o haha tukihihinyagwo tukiugaga ĩ horerai ĩ nĩ inyuĩ mwathuranire. Kaĩ twathuranaga tũrĩ o? Nĩ ndĩrenda kũgweta haha na bunge letu, msiingie katika hali, wacha hiyo hadithi mingi ya too many ambitious projects. Wacha tufanye zile tunaweza. Tuko na shida, wananchi wanalalamika, the taxes are too much, they are telling us. Kama nyinyi hawaambii sijui. So you tell the president, mwambie maneno si mzuri vile. Hiyo hadithi mnafikiria ati mnakuja hapa tunaongea tunasema ni kuzuri, it's not. Kana ni kwega? Ni kwega. Tutigire guo na tondu andu aria magũtũtetera nĩ aya rĩ, aya nĩ tũramera mathiĩ ma make sure ĩyo ndĩkũhĩtũka nĩguo. Tu wa kerĩ tunasema hivi, na ni vizuri ieleweke, ni vizuri ieleweke, when we are talking equality and equity tunaongea hivi. Juzi Western walipewa waiver ya 117 billion ya miwa. Kũrĩ kĩgwa twarĩte? Tulikuwa sisi tumekula hiyo miwa? Sisi tulikuwa tumekula hiyo miwa. Sasa Mukami amesimama hapa na tunashukuru. Mukami ameng'ang'ana, tumepata bilioni 9. Nikiweka hesabu ya Nyeri peke yake, tulipatia rais 272,507 votes. Tukiweka za Kenya mzima ni milioni ngapi? 3. Hao watu wa Western Murkomen mnapelekea 117 billion, waliwapatia kura 600,000. The total Western. Kai mathabu maya twathomeire kũ? Can we get what is rightfully for Nyeri? Na hapo tusipembelezane. Hapo tusipembelezane. Kama ni kugawa, tulipiga kura ndio tupate serikali. So ukisema 5 billion, tunataka nayo Western tusikie uliwapatia ngapi. Sababu tumeona kuna shift, kuna ka shift serikali imeanza kuchukua ya kuendaga Western kila siku. Sasa mnaongea, nimesikia DMM anaongea juu ya hii stadium yetu ya Ruringu. Bungoma si mlienda imejengwa? Walikuwa wamepatiana kura ngapi? How many votes are they given? Yetu sasa ni contractor sijui wanne analetwa. Can we be treated like equal citizens of this country? Na tusiambiwe ati tunapelekwa namna hii na ni lazima ieleweke. Those we are speaking are facts. Maundu maria turoiga ni mama na ni maundu maroneka. Ni turaiguana. Na no wega gucokera kuuga ũũ. Gĩtĩo gĩtigũragwo. Respect is not won. Tulisikia hata kuna kahadithi wameanza ati oh, Rigathi aliitisha bilioni 5, aliitisha nini ndio aende wapi? Ningetaka nieleze kanisa hili kwamba Rigathi Gachagua yeye ndiye alikuwa na Uhuru Kenyatta katika KANU na ameendelea kusimama, he is a loyal man. Hata sasa ameshikilia rais namna hii. Lakini niambie, unawezaje kushikilia your boss anakuambia leo enda useme Uhuru ni mbaya? Mnakumbuka ile statement ilikuwa kule wakiingia, akasema wewe Uhuru ulitukosea, hiyo mambo ikaisha. Tukatoka hapo, akamwambia ongea juu ya shareholding, akaenda Kisumu akamuita primitive. Ali kuita Rigathi primitive ni sisi unaita primitive, sababu sisi ni mtoto wetu. Tulipotoka hapo juzi akamwambia Raila hataingia State House, weka mitego. Hiyo mitego imefika wapi? Ni amenyirio na akaingirio. Alafu mnakuja kutuambia ati tukae hivi.
So mtazamaji, huyo ni gavana wa kaunti ya Nyeri ambaye ni gavana wake naibu wa rais Rigathi Gachagua. So hata Rigathi Gachagua alijaribu kutuambia kwamba bado yuko karibu na ama yuko pamoja na William Ruto. Sidhani kama Rigathi Gachagua yuko serious, na hata anajua kwamba William Ruto anajua kwamba Rigathi Gachagua anajifanya yuko karibu na yeye ili aweze kumsoma zaidi na aweze kupata information zaidi. Lakini kiukweli wa mambo ni kwamba Rigathi Gachagua amejiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kitambo. Na ndio maana unaona cases nyingi za kunyimwa chopa ambazo zinaendelea kujitokeza hapa nchini Kenya ama katika serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua amenyimwa kabisa kabisa chopa za kijeshi. Kwa sababu juzi wakati walikuwa upande wa Nakuru, Alizungumza mbele ya rais akasema kwamba amekuwa na challenges na usafiri wake kwa sababu ananyimwa chopa. So Rigathi Gachagua sio mjinga, ako na advisors wake wengi sana ambao wanamwambia kwamba sasa hivi sio muda mzuri wa kuachana na William Ruto. Ngojea, jifanye kwamba mko pamoja na Ruto kabisa, lakini wewe kwa undani unajua kwamba hauko karibu hata kidogo na Ruto. Ndio baada ya 2027 sasa utakuja, ama baada ya 2025, 2026 hapo utakuja sasa kujiondoa kabisa kabisa na uanze kupinga hii mambo ya taxes ambazo William Ruto anaongezea Wakenya. Hiyo ndiyo strategy ya Rigathi Gachagua ambayo anataka kuitumia 2027 kupigana na William Samoei Arap Ruto. Kwa sababu hawezi kudanganya kwamba bado yuko pamoja na William Ruto. Wakati tunaangalia viongozi ambao wako karibu na yeye kama kina Mutahi Kahiga, hao ni mouthpiece wake Rigathi Gachagua, hao ndio huwa wanazungumza kwa niaba ya Gachagua. Kama vile tuko na kina Oscar Sudi ambao tunajua wanazungumza kwa niaba ya William Ruto, tuko na kina Mutahi ambaye anazungumza kwa niaba ya William Samoei Ruto, ama kwa niaba ya Rigathi Gachagua, sorry. So hawa watu wasikudanganye kwamba wako pamoja. Mtazamaji wangu, kuna vita kali, ni vile tu haioneshwi. Na William Ruto hata wakati walikuwa Nakuru, ukimwangalia vile alikuwa anaongea na ukimwangalia vizuri kabisa kabisa vile alikuwa na hasira na bado yuko na hasira. Ndio maana mkutano ambao ulikuwa unafanyika jana upande wa State House wa viongozi wa UDA haukufanyika, waliahirisha mpaka next Monday ili kuhakikisha kwamba kwanza wamejaribu kumaliza hizi tofauti ambazo ziko chini ya maji, ndio makosa yasije kujirudia ama wasije kushuhudia furugu wakati wanafanya mkutano upande wa State House. Anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, mtazamaji wangu, what you guys think. Unadhani kwamba hawa watu wanatuchezea wako pamoja, ama unadhani kwamba ni kweli wamekosana kabisa kabisa? Hebu tuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.